Shida hukufanya kutambua vizuri tabia halisi za watu wanaokuzunguka, ili pale utakapofanikiwa usije kuchanganya marafiki na wanafiki. Mkoi TV.
Mkoi TV.
Kwa majina naitwa Evodius Edwin kutoka mkoa wa Kagera, wilaya ya Misenyi. Ni kijana mwenye umri wa miaka 30. Nimesoma shule ya msingi Nyankewe, baada ya hapo nikasoma shule ya sekondari Mwemage. Baada ya hapo kumaliza shule ya sekondari Mwemage, matokeo hayakuja vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimeenda Bukoba mjini kuanza kujichanga changa kutafuta maisha ili niweze kutimiza ndoto zangu. Baada ya kufika Bukoba mjini, nakumbuka hapo ilikuwa kama mwaka 2014 hivi. Baada ya kufika Bukoba mjini nikaanza mapambano yangu ya maisha. Nilianzia kazi za gereji ya magari, baadaye maisha yakawa magumu. Nikawa nimepata mtu wa kunipa pikipiki, nikawa nimeshika ile pikipiki, nikawa naenda Bukoba vijijini huko natafuta nafaka, kuku nini naleta Bukoba mjini. Nikawa nimefanya hiyo kazi kwa takribani kama miaka 3 hivi mpaka 2017, 18. Basi baadaye baada ya hapo nikaja nikafanikiwa kupata mwenzangu ambaye ni mwanamke, tukawa tumefuata process zote, tukawa tumeoana. Baada ya kuoana tukaishi tukaishi tukaishi, tukapata mtoto wa kwanza, baadaye mtoto wa pili. Basi hapo ndo kwenye kufikia mwaka 2021 ndo nikaja nikapata hili tatizo lililofanya nifike katika studio hizi za EFM ili niweze kuongea na nyinyi wa Tanzania. Baada ya hapo 2021 nakumbuka ilikuwa kama mwezi wa 7 hivi, nilikuja kupata hii changamoto ya kuugua macho. Nakumbuka kipindi hicho macho, jicho lilianza jicho moja ndo lilikuwa lioni, jicho la mkono wa kulia lilikuwa linaona, lakini lilikuwa linaogopa mwanga, linawasha jekundu, linatoa machozi. Baada ya siku kama tatu na jicho la pili la kushoto na lenyewe likashika likaanza kwa dalili hizo. Baada ya hapo ikabidi niende kwenye pharmacy hizi ndogo ndogo, nikadhania labda hawa ni kwa kuwa tunaendesha pikipiki hawa wadudu labda kuna wadudu wameingia. Nikaenda pale na penyewe akanipa vile vimatone vidrop vya dawa, nikawa natumia, lakini haikuleta uafadhali. Kwa hiyo baada ya hapo ikaonekana kwamba bwana, kwa kuwa tulikuwa baada ya kufika kama wiki moja ikaonekana sasa hapa mama yangu akanipigia simu, maana mimi nina mzazi mmoja, mama yangu, baba mmoja, baba ameshatangulia mbele yake. Akasema maisha ya mjini mimi sitaweza kukaa na wahudumia muda wote, kwa hiyo inabidi wewe na mke wako mjipange, mfanyeje, mwe huko kijijini, afu sisi tutakuwa tunatoka kijijini tunafuata matibabu. Kwa hapo ndo tukajipanga panga mimi na mke wangu tukawa tumerudi kijijini, kwa tunaendelea na matibabu madogo madogo. Baada ya hapo macho, baada ya kufumba macho yalikaa yamefumba kama mtu aliyefariki hivi, yalikaa yamefumba, mboni ya jua ilikuwa haipandi. Ilipokuja kufumbua ndo yalifumbua yaoni kabisa. Basi kwa hiyo tukaendelea na matibabu, nikaja hospitali ya mkoa government, wakanipima wakasema inaonekana umeingiliwa na bakteria wakali sana, wametoboa vioo vya macho. Kwa hiyo inabidi ufanye utaratibu wa kwenda kama huko CCBRT, ndo hiyo operation inaweza kufanywa kubwa, uweze kufanyaje, waweze kukuwekea kioo cha jicho kule wanaita cornea. Basi kwa hiyo tukaendelea tukaishi 2022, 23 tunapambana hivyo mdogo mdogo, mimi na mke wangu na mama yangu na watoto. Basi baada ya kwa ilipofika kama 2023 nahisi mke wangu nadhani uvumilivu kama ulimshinda hivi. Kwa hiyo ikabidi, nakumbuka siku hiyo tulikuwa ndani hapo, tulikuwa ndani tumekaa, nikasikia kama mke wangu anapanga kama vyombo hivyo, kama anakunja kunja nguo. Nikamwambia mke wangu kulikoni? Akasema jana nimefua. Jana umefua eh. Basi baada ya mimi hapo ndo nikatoka nje kufanyaje? Kutoa haja ndogo. Baadaye nikasikia boda inakuja. Boda nikamuita, boda una shida gani? Hakuongea, na hisi yeye na mke wangu kuna jinsi walipeana ishara hivi. Kwa hiyo mke wangu akawa amefanyaje? Amechukua mzigo ameondoka. Na mimi kwa kuwa nilikuwa pale nje, nyumba yetu iko barabarani, kuna mama alikuwa anapita akasema, wewe mbona tunasikia unamuita Mngole wakati huyo mke wako unayemuita tunaona ameshuka na pikipiki? Maana nakumbuka alitegeshea mama yangu alikuwa ameenda kanisani. Kwa hiyo akawa ameondoka akaniachia mtoto, aliniachia mtoto mdogo alikuwa kwenye mwaka mmoja na nusu hivi, na mwingine na mwenyewe. Kwa hiyo aliwacha watoto wangu wawili na mmoja ambaye nilimuoa naye wa kufikia, maana mimi kipindi namuoa alikuwa na mtoto.
Kwa hiyo akawa ameacha watoto watatu, mmoja wa kufikia ambaye nilimuoa naye na hawa wawili ambao ni wadogo. Na hii changamoto nilionayo ya macho, kwa hiyo yani kwa maana mimi kwa jumla sasa hivi hapa sioni mpaka niangalie kama nitapata matibabu yaliyonileta mpaka nafika kwenye studio hizi za EFM kuongea na Watanzania. Kwa hiyo watoto hao bado naishi nao, hao wawili wa damu yangu na huyu mmoja ambaye nilimkuta naye, wote aliwaacha akaondoka. Baada ya kuondoka maisha ndio yakaendelea kuwa magumu kwa moja kwa moja, kwa sababu hapo sote tunakuwa tunamtegemea mama, na unajua mtu ukishaugua macho yani ni kama vile unarudi utotoni. Kwa hiyo kama ni mpaka uwe na mtu wa karibu wa kukupeleka kama ni haja ndogo au haja kubwa, mpaka wawe na mtu wa kukufulia, mara akupe chakula ambacho ni kisafi, mara nini, yani mambo ni mengi. Kwa hiyo maisha yamezidi kuwa magumu, napambana. Mama yangu na mwenyewe kama alivyo, umri umeenda, sasa hivi ana miaka 56, na yeye anasumbuliwa sumbuliwa na miguu kidogo inamsumbua. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kupambana na kazi zote, mara aje atufulie, mara atupikie chakula, mara atafute hela ya sukari, mara watoto waende shule. Kama huyu mtu, watoto wengine watoto wangu wote wameshaanza shule, na huyo mdogo na huyo aliyemwacha wote wameshaanza shule, wengine wako awali, mwingine darasa la tatu. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwake, na mimi mwenyewe nahitaji mtu wa kukaa naye karibu. Basi kwa hiyo ilipofika mwaka huu 2025 kwa mwezi wa ngapi, wa sita sita au wa saba, nikamwambia mama, ngoja na mimi kwanza nijaribu kutoka huko nirudi tena kwenye hospitalini huko hospitali ya mkoa nione wananiambiaje. Kajichanga changa huko akapata kinauli kidogo, nikawa nimeenda Bukoba mjini. Baada ya kufika Bukoba mjini kwenye hospitali ya mkoa wakanipima, wakaniambia jaribu kwenda CCBRT huko Dar es Salaam ili jicho lako ndo macho yako ndo inaweza kufanywa operation. Kwa hiyo nikajichanga changa hapo, nikaenda kwa mkuu wa wilaya nikapata kibali cha kupita kwa Watanzania, wakanichangia kiasi kidogo cha fedha. Nikawa nimepanda gari, nikawa nimewasiliana na mtu ambaye ni rafiki yangu huko, akawa amenipokea hapo. Baada ya kunipokea tukafanya utaratibu, kesho yake tukaenda hospitalini CCBRT, tukaonana na daktari, tukalipa gharama kidogo za kuonana na daktari kama 50,000. Wakaniweka kwenye vifaa vyao. Baada ya kuniweka kwenye vifaa vyao wakaniambia jicho moja la kulia hili limeshaharibika kabisa, yani hilo hata uende wapi hauwezi ukaona, maana mishipa yake imeshasinyaa, haileti damu. Wakasema lakini hili la kushoto hili ndio unaweza ukapambana nalo likafanyaje likaona, kwa sababu huu ndo maana unakaa unatuambia unaona mambo ya mwanga mwanga nini rangi rangi, kwa sababu hilo mboni bado inarusha mwanga na mishipa yake bado inavuta damu, lakini hili la kulia limeshaharibika kabisa. Kwa hiyo na hili inabidi uliwahi. Kwa hiyo wakaniambia gharama zake jicho moja linaweza kuwa milioni 6. Na mimi huku nilikuwa nimetoka nimejichanga kama milioni 2 laki 2 hivi, nikatoa na nauli na nini. Kwa hiyo kama hivi kama iko moja moja au tunaweza tukasema mbili kwa jumla. Kwa hiyo bado kuna kiasi bado kinahitajika. Ndio maana nimekuja hapa EFM muweze kunisaidia angalau na mimi niweze niangalie kama nitaponyesha hili jicho langu moja nikarudi katika hali yangu ya kawaida, nikaweza kuwalea wanangu na huyu mtoto niliyeachiwa na mke, na yeye nikaweza kumlea ili niangalie kama maisha yangu yataweza kuendelea na mimi nikaweza kufanyaje kuwalea wanangu. Kwa hiyo ndio maana nimefika hapa kwenye studio za EFM kuongea na Watanzania ili nione kama mtaweza kunisaidia na mimi nikaweza kupambana na hili jicho moja nikarudi katika hali yangu ya kawaida. Kwa namba za mawasiliano kwa mtu anayeweza kuwasiliana na mimi au kunichangia chochote kwa atakachojaliwa na Mwenyezi Mungu, namba yangu ni 0684 31 82 34, 0684 31 82 34. Jina linakuja Evodius Edwin Katunzi. Na kwa yule anayetamani kuja kuniona, niko mimi naishi sasa hivi, niko kwa rafiki yangu hapa, anaishi maeneo ya Tegeta hapo kwa Flamingo. Ukifika Flamingo tu ukatupigia simu kupitia hiyo namba kwamba mimi natamani kuonana na wewe, nikusikia katika kipindi cha EFM, tunafika hapo tunaonana, tuna karibu sana, mweze kunisaidia na mimi niweze niangalie kama nitarudi katika hali yangu ya kawaida, na mtakapotoa Mwenyezi Mungu awazidishie. Asante sana Watanzania, mnashukuru sana kwa kunisikiliza.
Binadamu ni mapambo ya dunia, binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi.